Raid on the beat.
Mambo vipi, mambo vipi? Ebana, ikiwa ni lisaa la pili kwenye show hii hapa ya The Finest, kitovu cha ngoma kali, time ya Info One, muda ambao unapata kuzisikiliza stori zote ambazo zimehappen ndani ya Tanzania, lakini pia ndani ya bara la Afrika. So far tuko na moja kati ya malejendari kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia tukimwita King of R&B kwa upande wa Tanzania tunakuwa hatujakosea. Namzungumzia King PZ Ben Pol, majina yote ni ya kwake, and of course time hii hapa tuna storisha naye kwenye Info One ya The Finest, kitovu cha ngoma kali. By the way, ebana, mambo vipi kwanza Ben Pol?
Ben Pol Ben Pize. Kiukweli namshukuru Mungu sana sana kuaminika na taasisi mbalimbali na mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa katika kuhudumia jamii, na ni dhamira yangu ya dhati kabisa kuisaidia jamii katika changamoto ambazo inapitia kwa kutumia sauti yangu, influence yangu. Kwa hiyo imekuwa ni experience nzuri kurudisha kwa jamii katika maeneo mbalimbali kama masuala ya mazingira, kupinga ukatili wa kijinsia, masuala yanayohusiana na watoto, masuala ya kilimo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kusema kweli na passion nacho, pengine sawa sawa na muziki.
Oh yes, sasa umejikita katika mashirika tofauti tofauti katika jamii na muziki it's like kama uliweka pembeni kwa muda kidogo, so why imekuwa hivyo kwa upande wako?
Na nikiwa kwenye hizi tour ama kwenye hizi activities za kijamii, kusema kweli napata furaha sana kuconnect, kuunganika na Watanzania wenzangu, wanajamii wenzangu, kwa sababu mimi ni mwanajamii, niko kwenye jamii. Ukitoka kwenye nje ya TV, nje ya majukwaa, ni mwanajamii wa kawaida. Kwa hiyo napata nafasi nzuri ya kukaa na watu, kuelewa changamoto, kudiscuss, kupata mawazo mapya. Kuna watu wana ideas makubwa sana, wako mitaani, wako vyuoni. Kwa hiyo napata pia nafasi ya kujifunza pia na vile vile pia kuchangia sauti yangu au influence yangu katika mabadiliko chanya.
Siku kadhaa nyuma ulikuwa ukishare baadhi ya posti zikikuonyesha ukiwa nchini Ujerumani. Sasa unaweza ukashare na sisi ni kipi ambacho kilikupeleka nchini Ujerumani? Je, ni ziara ama ni kazi za muziki?
Nilikuwa Ujerumani, yes, nilikuwa Ujerumani, Frankfurt, na safari yangu kule ilinipeleka, nilikuwa na event moja, kulikuwa kuna event moja ambayo nilipost, nilienda kuperform, lakini pia nilikuwa nafanya photoshoot kwa ajili ya album cover, na album yangu inatoka tarehe 29 mwezi wa 9 mwezi huu, na more information zitakuja, lakini nilikuwa kule kwa sababu ya show na pia kufanya photoshoot ya album yangu, album cover.
Na kuna tofauti gani katika mazingira ya Ujerumani na mazingira ya hapa nchini Tanzania?
Kwa utofauti wa Ulaya kwa ujumla na Tanzania ama Afrika, kwa sababu maeneo mengi ya Ulaya yanaweza kuwa yanafanana, hasa miundombinu, maendeleo, ustaarabu. Na naweza nikasema kitu kimoja ambacho nimekitamani sana kwa wenzetu ni ule umakini kwenye masuala ya uhifadhi wa mazingira. Huwezi kukuta mtu anatupa chupa, huwezi kukuta takataka zimekaa ovyo au nini. Alafu vile vile pia wako makini sana kutumia vitu ambavyo unaweza kurecycle, unaona, kama chupa nini nini. Yaani kila mtu kwenye nyumba yake unakuta anatenganisha vitu ambavyo vinaenda kuwa recycled, vinarudi kiwandani kutengenezwa tena. Kwa hiyo unakuta kuna huo umakini yani katika level ya nyumba nyumba, unaona. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nikiadmire sana kwamba tamani Bongo ingekuwa hivyo.
Wewe na Darassa CMG mlikuwa na chemistry nzuri toka mwanzoni. By the way, tulianza kuwasikiliza katika kibao cha Skati Tamaa, tukaja tukawasikiliza kwenye muziki, then tukaja tukawasikia kwenye Tatu, na sasa hivi tumewasikia kwenye project ya pamoja ambayo inaitwa Show Off. Sasa ni kipi ambacho kinafanya kukutana mara kwa mara na Darassa, na je, mmefikiria kuja na project ya pamoja kama vile album ama EP?
Na mimi na Darassa tuna chemistry kweli ya muda mrefu sana, na ni he's like my brother, yani ni familia kabisa yani. Na tuna muda mrefu pengine miaka 11 ama 12 ya ushikaji na kufanya kazi pamoja. Na ni mtu ambaye mwepesi sana kufanya naye kazi, ana mawazo mengi sana, na ideas nyingi, ubunifu mkubwa, na vile vile pia yani sio mtu kitu, unajua ni mtu ambaye unajua kabisa unaweza ukamcount on, unaweza ukamhesabia, yani haijalishi kama akiwa kwenye hali gani, ni mtu ambaye yupo, he's always there, unajua. So ndio maana tumekuwa na hiyo chemistry, tumefanya nyimbo nyingi, na this time mimi natoa album na yeye atatoa album kuelekea mwishoni mwa mwaka. Next year ndio tumepanga kutoa album ya pamoja. Kwa hiyo hiyo nakupa pia exclusive, Ben Pol Darassa new album ya pamoja ni next year, ndio plan yetu ilivyo so far, kama kila kitu kikienda kama Mungu alivyopanga.
Hapo hapo kwenye ujio wa album sasa, unaweza ukatupitisha kidogo kwenye maandalizi yake kabla ya kuiachia mwishoni mwa mwezi huu hapa?
Yes, kama nilivyosema album mpya inakuja, tuombe uzima, ni mwisho wa mwezi huu na more information zitakuja, lakini it's a new album na natarajia kuizindua tarehe 29 mwezi wa 9. So watu wakae tayari. Ya, nashukuru sana, nashukuru sana kwa support, lakini pia watu wajiandae kupokea album mpya, lakini pia kuna singles zitakazotoka hapa katikati kuelekea kwenye album ya, kwa hiyo watu wakae tayari. Moja wapo ni hii Show Off.
Ben Pol aliwahi kuzungumzia kuhusu kuwa signed na moja kati ya recording label kutokea nchini Marekani, na tumeona kimya kimetawala mpaka sasa hivi. Hatujamwona Ben akiwa chini ya recording label wala hatujasikia story ambazo zinamzungumzia Ben Pol akiwa chini ya recording label fulani. So tuambie iliishia wapi ama kuna kitu ambacho kinakuja?
Na kuhusiana na kusign na record label, hapana. Kweli nilikuwa kwenye mazungumzo na record label moja ya Marekani, umeona, lakini sometimes kuna terms za kimkataba hazikuwa sawa, kwa sababu na ni kitu kidogo sana naweza nikasema ni kwa sababu record label ilipenda kunisign kama msanii mpya kabisa, umeona, na mimi hapa nilipenda kuamini kwamba mimi msanii ambaye kidogo niko established hasa East Africa, kwa hiyo lazima hicho kitu kiangaliwe, unaona. Kwa hiyo hapo ndo tukashindana kwenye terms kwamba okay, unahitaji nini, sisi tunaweza kuprovide nini, unaona. Kwa hiyo kwa sababu conditions zilikuwa flat kwamba ni kama una mtu ambaye anasainiwa mtu mpya kabisa, unaona. Kwa hiyo hapo ndo ambapo tukashindana, lakini we are still in talks. Tukiweza kuclose hiyo basi watu watafahamu.
Let's talk about Show Off hadi kukamilika kwake.
Show Off ni wimbo ambao nimefanya na Darasa, umeproduziwa na Aba, na tulienda studio kwa Aba kurekodi wimbo mwingine unaitwa Enjoy, ambao tulikuwa tunaenda kufanya vocals kwa Aba. Tukiwa tunafanya vocals pale tumemaliza, Aba alikuwa akawa ameita mpiga gitaa wake, wakawa wanatengeneza beat ya Show Off. Umeona, kwa hiyo wakatengeneza beat ya Show Off. Wakati wanaendelea kuitengeneza ile beat ya Show Off, sisi tulikuwa pale tuna vibe vibe nini, na vibe vibe ma melodies, bana mbona kama inakuja hivi, kama inakuja, unaona. Tukapata pale verse yangu tukaifanya, tukapata verse ya Darasa tukaifanya, wimbo ukawa umeisha. Ndio hivyo ambavyo Show Off ilivyozaliwa.
Ebana, asante. Sasa una kipi cha mwisho kwa wanaokusikiliza muda huu hapa kwenye The Finest kitovu cha ngoma kali?
Jambo langu la mwisho kabisa, kwanza nashukuru sana sana kwa support kutoka AFM The Finest. Mmekuwa na mimi throughout, nashukuru sana, lakini pia niwakaribishe wapenzi wasikilizaji wote na wadau wote kuenjoy wimbo wangu wa Show Off, lakini vile vile pia kujiandaa kuipokea albamu yangu ambayo inatoka tarehe 29 mwezi wa 9 tukijaliwa uzima. Yes, Ben Pol Ben Pize, Show Off. Asante sana.